Yani kama mpenzi, mapenzi matamu hadi nahisi uchungu. Alinipa mbingu kwa maneno, lakini moyo wake ulikuwa kaburi la ndoto zangu. Nilipenda kimya kimya, nikajifunza kwa maumivu, maisha hayapigi hodi.
Hapana kipenzi, usiwe hivyo. Tajaribu kuongea na shemeji ili muwe sawa, lakini usiyape nafasi mapenzi, kwa sababu mapenzi yanaumiza sana.
Oh, oh. Kila kona jina langu linasikika, baby boy, baby boy. Wengine wanapenda, wengine wananichukia.
Masawe,
Ndio madam.
Umeonaje mazingira?
Kiukweli mazingira ni mazuri. Nimeyapenda sana.
Vipi kazi?
Hapana changamoto.
Mnaenda vizuri?
Kiukweli madam, mimi niseme nakushukuru sana kwa sababu wakati natoka nyumbani na kuja huku sikutegemea kama nitakuta watu wakarimu kama wewe. Kiukweli umenifanya nimekuwa na amani, naishi vizuri hapa ndani. Yaani najisikia kama niko nyumbani Moshi. Yaani nina amani sana madam.
Sawa. Kwa sasa wewe ni kama mwanangu wa kiume na hao wanangu wa kike wachukulie kama madada zako.
Ndani ya nyumba ya siri kuna macho yanayonitazama, wengine kwa tamaa, wengine kwa chuki, wananiita baby boy.
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Ukitaka jiunge na mimi, kama ni pesa ya kunywa talipia. Waambia DJ nipigie hizo mambo, anakuletea oh, ashukucha achia bi vitu gani? So wapi na wapi eh? Yeah, kazi ya vitu ni enjoy. Yeah. Kumbe kuna watu bado wanaenjoy. Kuna vitu vinapendeza, vinaleta raha. Wewe unaenjoy, unakunywa kitu kinashuka chini tu. Watoto wanapita huku, wanaingia wanarudi huku, wanakushika shika, wanacheka na wewe. Unaitwa tu muda wote baby. Unataka nini? Sio huko unako. Wewe mjomba. Oh. Hivyo hiyo kwa unaniambia kaa tu hapo, weka bani, kunywa starehe, relax. Unakuja hapa nyumba imepoa kweli, yaani imepoa. Utaniambia sijui mnaishi wapi. Wewe kweli kama mjomba.
Mjomba. Nini?
Kiko.
Umefanyaje?
Vipi?
Mjomba umelewa?
Mjomba, imepitiwa tu. Hiyo kwa vitu umepotea. Imepitiwa tu mjomba.
Yaani mjomba unaboa. Umepitiwa? Yaani mjomba unazidi kunizalilisha kweli.
Ndio kama nilivyokuambia mjomba, imepitiwa, imejikuta tu nimepitiwa mwenyewe mwenzio tu basi. Elewa? Nimeishia hapo rahisi. Lakini Sitarudia muda mwingine tena. Yeah.
Utarudia?
Ndio.
Unaboa sana mjomba.
Wewe mjomba hujawahi kukosea? Ah? Ah.
Haya. Mjomba. Nipe risiti.
Eh?
Nipe risiti.
Madam samahani, nilikuwa naomba kuzungumza nawe kidogo kama hutojali lakini.
Maisha yanafundisha.
Nilikupa nini? Nimekupa pesa kwa ajili ya kulipia ada ya nani?
Receipt, sawa. Ah, receipt sawa. Ah. Ah, sawa. Ya, mjomba, unajua kuna vitu vinaingia vinatoka. Labda nikwambie tu kwamba nilikuwa zangu kule nilitembea. Katika kutembea kule nikakuta kwa wenzangu wanapiga nyumba moja baridi nyingine moto. Wakaniita njoo, akasema ah, wameita sawa. Nikaenda katika kwenda wakapiga moja kesi ya kwanza. Ah, nikasema mbona kama kinyonge. La pili. Ah, nikasema wewe mfadhaiko wa moyo kwa nipande. Sikapanda midani mjomba. Ah! Akasema sio kinyonge. Nikaamua kuchukua, nikamwambia leta kreti. Wakaleta. Nikamwambia leta la pili, wakaleta. Kwa hiyo nikampa mhudumu chukua. Akachukua.
Mjomba unasema?
Nimempa mhudumu amechukua.
Mjomba. Unamaanisha pesa umeinywea pombe?
Ndio hivyo nimechukulia.
Hivi unamjali mwanao kweli?
Wewe unamjali eti Lisa. Sikujali mwanangu.
Hapana baba, hujali kuhusu mimi. Haujali hata kidogo.
Ah, unairuka.
Laiti ungekuwa unajali kuhusu mimi, hiyo hela ungepeleka shule na ukalipia ada, lakini cheki sasa ulichokifanya. Hela zote umeenda kunywea pombe. Nini hicho baba umefanya?
Samahani madam kama nitakuwa navuka mipaka yako. Ila nilikuwa naomba kufahamu kitu kimoja. Kwanza nimefika kwenye nyumba na kuona umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Ni mtu ambaye unakuwa hauna furaha wakati wote. Ni mtu ambaye umekuwa kila muda unatokwa na machozi. Hivyo nilikuwa napenda kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakusumbua.
Wewe mawazo yangu mimi yanakuhusu nini? Hebu fanya mambo yako sawa, na ufuate kilichokuleta hapa na uachane na mimi kabisa.
Ni kweli mawazo yako wewe hayanihusu kwa chochote kile. Ila madam, kumbuka kukaa na kitu moyoni ni bora kuambia watu, kwa sababu watu wanaweza kukusaidia hata kwa mawazo. Hata kama hawawezi kukusaidia kwa njia zingine, ila anaweza kukupa mawazo ya kuweza kutatua jambo lako.
Masawe, nimesema hivi, fanya mambo yako na uachane na mambo yangu kwa sababu hayakuhusu. Hata nikikwambia hautanisaidia kitu nadhani.
Sawa.
Sikiliza. Unajua mjomba, kuna kitu mimi nimekiona kule. Mimi ni mkubwa na akili zangu simama. Unaelewa mjomba? Wakati yuko niko kule akapita mhudumu wa kwanza. Nikaangalia, hii si umbo kama la Lisa hivi. Kwa nini yuko huku unajua hapa mpoa? Kumbe kule kuna chuo kuliko huku anakwenda wapi?
Mjomba, unaongea maneno gani mjomba hayo?
Bora mimi pointi zangu sio nonsense. Pointi zangu ziko indirect. Zinamaanisha huyu waona hivyo nikamwangalia na yule kule baya wanaendelea nini?
Ni damu na mwili. Wewe unatakiwa uende ubaani. Uachane hili swala la kusoma. Kusoma kwa nini?
Mjomba?
Eh?
Unasema?
Huyo aende tu baani.
Akahudumie.
Akawa mdogo. Kwa ni mzuri huyo.
Akia nani mjomba, unakuwa mwili tu.
Unajua Sikia.
Akili no?
Ati Lisa. Unajua wewe mzuri. Kwa muda natamani kukwambia nakupenda. Sawa. Wewe karibu yangu. Yeah, kwa kuwa mjomba yupo, sitakuambia kitu siku nyingine, sawa? Na nahitaji hiyo karibu yako. Kia Mungu sina.
Baba. Mbona huniambia mimi hivyo baba?
Ah, sasa nikamwambia Ah?
Unajua unachokiongea?
Lakini wewe yeah.
Kuna pesa nini?
Yaani mjomba anaboa huyu mjomba. Anaboa. Tumbebe.
Yani kama mpenzi, mapenzi matamu hadi nahisi uchungu. Alinipa mbingu kwa maneno, lakini moyo wake ulikuwa kaburi la ndoto zangu. Nilipenda kimya kimya, nikajifunza kwa maumivu. Maisha hayapigi hodi, yanakuja na kukubadilisha. Nilimwamini kuliko nafsi, nikasahau dunia ina sura mbili. Alicheka nami mchana.
Kicheko.
Na madam.
Nataka uniambie binti yangu iko wapi?
Binti yako, uulize mabinti zako hawa.
Naila, mwenzenu yuko wapi?
Hatujui.
Kicheko.
Na madam.
Ninapokuwa mimi sipo hapa ndani, wewe ndio una dhamana ya mtu yoyote kutoka nje ya geti. Kwa hiyo nataka uniambie binti yangu yuko wapi. Vinginevyo nakufunga.
Madam, usije kunitoa nyinyi madam nyinyi. Nitegemea nyinyi madam, kijiji nitegemea nyinyi. Usinipeleke madam, nategemea na bibi yangu ni mgonjwa madam. Hii kazi ninamlisha bibi yangu. Mwangalie tu mwenyewe kwenye begi la dumo ndani atakuwemo. Labda kwenye kabati huo ni TV.
Sasa kwa kuwa una kiburi, napiga simu polisi waje wakuchukue.
Ah, madam, tusifike huko madam wangu.
Njoo. Sogea. Nisogelee, unaniogopa? Miriam. Saa hizi saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Umetoka wapi usiku huu? Nijibu.
Nimetoka club mama.
Ulikuwa?
Wewe mtoto unaniletea masiala. Toka lini umeanza kwenda sehemu za starehe?
Mama alinipeleka Masawe.
Oh, oh. Maisha yanafundisha kwa maumivu. Mimi ndiyo yule mjinga mpumbavu niliyekubali, nikapenda bila kuuliza, bila kuulizwa hali. Ninaowakela moyoni, mzigo mzito rohoni. Niliona ishara zote, lakini nikazipuuza kimoyo moyo. Nilijipa matumaini yasiyo na majibu, nikajenga ndoto juu ya ardhi ya udanganyifu. Nimekosa maelezo, nimekosa mwelekeo. Leo nimesimama peke yangu, nikioji chaguo langu. Oh, maisha ni duara, huzunguka bila huruma. Oh, ukipenda sana unaumia zaidi. Nilipotea kwa mapenzi, nikajikuta gizani. Nilitaka jibu moja tu, kwa nini mimi? Nilimwamini kuliko sauti ya akili yangu, nikavunja mipaka yote kwa jina la mapenzi yangu. Walisema angalia mbele, mimi nikaangalia nyuma, nikashikilia.